Mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku ya tano ya maonyesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea katika mkoa huu wa Mbeya. Na hapa niko katika banda la Shirika la Bima la Taifa. Niko na mkurugenzi wa huduma kwa wateja na masoko. Yeye atatueleza hasa katika maonyesho haya ni kipi yeye amekishuhudia na kipi amekipata, amewapata wateja wangapi na mengine mengi ambayo anaweza kuelimisha wewe mtazamaji. Tumsikilize. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Katika siku yetu ya tano tumeshuhudia mambo mengi makubwa yakitokea katika eneo hili la kilimo na hususan uelewa wa wananchi na wakulima na wadau wa sekta ya kilimo kwa ujumla kuhusiana na swala zima la bima, kukatia bima mashamba yao, kukatia bima mifugo yao. Kama ambavyo nilikuwa tukisema hapo nyuma kwamba uelewa ulikuwa ni mdogo sana, na kama NIC shirika la taifa tumeendelea kutoa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea wageni wengi sana bandani kwetu ambao wengine mwaka jana tu walipata madhara makubwa, na ukiangalia kwa level ya uwekezaji wake shambani kwake na mifugo yake, labda angelipa bima kiasi kidogo sana, lakini mtaji wake ungekuwa umerejeshwa pale palipokuwa anaotarajia uwe. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwakaribisha Watanzania, wadau wote wa kilimo waje, moja, kupata elimu ya kuhusiana bima ya kilimo, lakini pili wakatie banda letu liko live. Huduma zote tunazitoa hapa za bima, lakini ukiacha tu bima ya kilimo bado tuna wajibu wa kupush insurance iende katika coverage kubwa zaidi. Mnaweza mkaona bado tuna products zote za insurance zinaendelea kutokea mahali hapa.
Sasa labda umueleze mtazamaji anayekutazama hivi sasa ambaye hajafanikiwa kufika katika maonyesho ya Nane Nane, kwa nini aje?
Kwa Mtanzania na mdau wa sekta ya kilimo ambaye bado hajafika hapa katika viwanja vyetu, bado tupo, tuna siku ya leo nzima, tuna siku ya Jumapili ya kesho na siku ya tarehe 8 yenyewe Jumatatu, tupo siku nzima, na hata Jumanne tutakuwepo, maana hatutofunga ghafla kiasi hicho. Waje, tutakuwa nao, tutapatia huduma hiyo ya bima na elimu nzima ya bima. Lakini pia ukiachia hiyo, tuna branch nchi nzima, hapa Mbeya tuna branch yetu, lakini bado tuna NIC Kiganjani app. Anatumia simu yake ya smart, whether ni iPhone ama ni Android, ana download na anapata huduma zote pale. Lakini ukiachia bado tuna namba zetu za toll free line, anapiga simu na anapata maelekezo bila kuchajiwa kupitia call center zetu. Sisi kama NIC, kwanza kwa upande wa bima ya kilimo tumejizatiti. Moja, tumeongeza wigo wa timu yetu, tuna timu kubwa ya wataalamu wa kilimo ambao tuna uhakika tunaweza tukawa accommodate kokote kule waliko. Lakini kuhusiana na mitaji, serikali nafikiri ishafungua benki ya TADB ambayo ni mahususi kwa ajili ya kilimo na benki zingine pia ambako mitaji inapatikana kwa mpango maalum wa serikali. Waanze kupata mitaji yao, basi wakumbuke kuja NIC kukata insurance ili wanapoingia katika shughuli za kilimo hizo wasio na stress. Kwa sababu hakuna mkulima, hakuna mfugaji ambaye anaanza msimu wake wa ufugaji au wa kulima mazao asiishie kuwa na stress. Kwa maana anakuwa na uhakika na mvua itakuja ama haiji, na ikija itakuwa nyingi, kwa ikawa na mafuriko ikaharibu mazao yake. Kama ni mifugo, je, kutoka kwenye ugonjwa ambao unaathiri mifugo yake. Those kind of stress sisi NIC watuletee, wao wafanye kilimo cha kisasa, ufugaji wa kisasa ambao uko stress free.
Mtazamaji wa Daily News Digital, NIC Bima Kiganjani wanakuhamasisha wewe kijana uingie katika masuala zima la kilimo ili uweze kuja kwao kukata bima ili uweze kufanya kilimo au ufugaji wenye tija. Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.